Usimuuzi mtu anayekupenda, mtu anayekupenda usije ukamuuzi katika maisha yako, kwa sababu mtu akikupenda na wewe unatakiwa umpende. Kwa hiyo unatakiwa usimuuzi, kwa sababu ukimuuzi tayari atakuchukia, akishakuchukia ndo tayari. Kama mambo kama haya, umeelewa bwana? Leo unaiongelea uongozi wa Simba vizuri, unaiongelea timu yako vizuri, lakini inapopotea ukiongea uhalisia watu wanakuchukia. Sawa, tulikuwa tunawapenda, mnatakiwa muendelee kutupenda. Regardless tumeongea shit, regardless tumeongea ukweli, regardless tumeongea nini? Tumeongea vitu vizuri. Yani negative na positive, always you wanted to be responded to them, kwa sababu negative ni za kwako, positive ni za kwako. Positive zitakujenga na negative zitafanya nini? Zitakujenga. Kwa hiyo viongozi wetu tunawaomba sasa muendane na misingi hii kidogo ikutoshe. Mtu anayekupenda usije ukamuuzi, usimuuzi mtu akupendaye. Vile kwenye usajili kwamba ufanye bargaining kwamba anatakiwa mchezaji wa bilioni 1, wewe ukatafuta mchezaji wa bilioni 2 na ni wa milioni 300 ili milioni 700 uweke pending iwe ya kwako. Hapo utakuwa hujautendea nini? Hujautendea haki. Lakini kikubwa all in all, mimi nawashukuru sana mashabiki, nawashukuru sana watu wanaoingia kwenye mitandao na wanaonifuatilia. Na kikubwa kabisa nilitaka ambaye nilimweka wa mwisho kwa umuhimu mkubwa, ndio maana nilimweka mwisho. Mtu wa nne ambaye alosababisha mpira wetu uwe mkubwa na kuwe na mabadiliko makubwa ni Wallace Karia. Tangu utawala wake uingie, tumecheza AFCON 2, timu zimeenda robo finali karibuni mara 6. Simba, Yanga tayari kashafika finali na kashafika nini? Kashafika robo finali mara moja. Ndio kwa mara ya kwanza tumeingiza makundi timu mbili, ndio kwa mara ya kwanza tumeingiza robo finali timu mbili, ambapo barani Afrika hadi ukanda wa unafu ulishindwa kufanya hivyo, lakini chini ya utawala wa Wallace Karia Tanzania tumethubutu. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Wallace Karia big up. Sawa, kama anataka kuendelea kutawala kuongoza, basi aendelee kuongoza. Kama muda umeisha, basi aongezewe muda ili aweze kufanya nini? Ili aweze kuendelea kukuza mpira wetu, kwa sababu chini ya utawala wake tumeona sawa, tayari uongozi umehamia wapi? Umehamia Kigamboni, sawa, ambapo tawala nyingi zilishindwa kujenga uongozi uliokuwa bora, lakini tayari ameshajenga ofisi, administration office ziko wapi? Ziko Kigamboni. Tanga mimi nimefika mpaka kwenye academy zile zilizojengwa na tayari zinaanza kufanya kazi. Ila ushauri kwa nani? Ushauri kwa Wallace Karia, anatakiwa viangalie hivi vilabu. Pindi anavyoviona hivi vilabu vinafanya nini? Vinapindishwa, basi anatakiwa wafuate wale viongozi. Wewe ndio mwenye mpira wako. Wafuate Mangungu, wafuate Try Again. Jamani, mnasikia washabiki wanavyoongea? Hebu jamani, hapa 1 2 3. Nenda hapa, nenda hapa, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Wape ushauri kama ulivyowapa ushauri, sawa? Ulivyowapa ushauri mpaka wanakuja kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, basi hata katika uendeshaji wa hivi vilabu ili vistiki na viwe bora, basi watakuwa washauri. Kikubwa kingine, mtu wa mwisho kabisa ambaye watano nimemweka mwisho. Unajua ukiwa kwa mwisho wewe maana yake ndio mkubwa na ndio wa mwisho. Nafunga ni mama, utawala wa Mama Samia na serikali yake ndio ilosababisha sasa hivi Watanzania tunajidai kwenye football, tunaheshima kwenye nini? Kwenye football. Mama Samia ametenda makali. Hakuna kiongozi yote aliyojitokeza mbele ya hadhara, mbele ya umma, mbele ya media akasema kwamba naweka kitu fulani, eti watoto wangu wakifanya kitu fulani basi nitawapa kitu fulani. Lakini mbele ya utawala wa Mama Samia yeye ameweka nini? Milioni 5, sawa, na akaweka milioni 10 kwa kila goli ambalo litakafungwa katika mashindano ya nini? Ya kimataifa, na vile vile hata katika mashindano ya AFCON chini ya utawala wake na utawala wake na utawala wa nani? Wa Wallace Karia. Tayari Tanzania 2027 tunaenda kuandaa mashindano ya nini? AFCON. Tayari kuna viwanja vitatu vinajengwa ndani ya Tanzania, Arusha nadhani Mwanza pamoja na nini? Pamoja na Dodoma. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani serikali ya mama inavyothamini wana michezo, kwa sababu michezo siku zote ndio ajira, na michezo ndio siku zote inamfanya mwanadamu afanye kitu kinachoitwa recreation, na recreation ndio inamfanya mwanadamu aondokane na mawazo yote yaliokuwa kisaikolojia. Ukiona mtu anajinyonga, maana yake huyu alikosa sehemu ya kufanya recreation psychology ili kumfanya afanye kitu kinachoitwa recreation. Lakini Watanzania wengi tumeamua sasa kuamua sehemu yetu ya kufanya recreation ni Yanga na Simba, au especially kwenye mpira. Kwa hiyo tunaomba huu mpira ulindwe na serikali, serikali ulindeni mpira, serikali mlinde vilabu vyetu, kwa sababu ndio sehemu ambayo inatupunguza tutoke kwenye siasa tukae kwenye nini? Kwenye football. Sasa mfano kama mimi huwezi kunipeleka kwenye siasa. Mimi naangalia sana mpira. Lakini pindi tutakapoona huku kwenye mpira tunapotea, ndio lazima tutarudi kwenye nini? Kwenye siasa. Na tukirudi kwenye siasa, Watanzania milioni 60 mama tutakusumbua. Yaani sikufiche, tukirudi kwenye siasa, Watanzania milioni 60 tutakusumbua. Bora ubaki nao hao 15 au milioni 20. Milioni 40 tuache huku Yanga na Simba. Tuendelee na Yanga Simba yetu, sisi tutakuwa kwenye chaguzi tupo, tunaendelea na masuala mengine. Sio kama tuongei, tutaongea. Lakini kikubwa tunapokuwa kwenye mpira, basi huwa tunajisahau, mpira unatusaulisha. Kwa hiyo tunaomba utulindie vilabu vyetu. Utakaona uongozi unaenda pembeni, Basi waite, hivi vilabu ni vyako. Vilabu vimeanzishwa 1935 kwa 36. Yaani Yanga 35, Simba 36. Lengo na madhumuni kuikomboa nchi hii. Watu washatumika, washaikomboa nchi. Sasa wanatakiwa wale matunda yao, vilabu vyao vilindwe. Kwa hiyo tulindie vilabu vyetu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo moja kwa moja mama mia, I say thanks to you. Sawa, wewe ni kiongozi wetu uliokuwa kiongozi mwema na unaweza, kwa sababu people nani, most of the people, sawa, they believe that, sawa, woman always wanakuwa out of gender balance. Sawa, kwamba wanawake hawawezi, lakini mimi chini ya utawala wako nimeona wanawake wanaweza. Sawa, wanawake wanaweza na wanawake wana nguvu. Kwa hiyo moja kwa moja nakuomba mama, visimamie vilabu vyako, simamia mpira wako na msimamo wako ule ule, na sisi tuko pamoja na wewe. Uchaguzi wa 2025 mama, tuko pamoja. Kura nyingi sana utazipata na nitatumika sana kwenye nini? Kwenye kampeni. Yaani wewe kampeni ikianza tu wewe taja kabisa GB kazi yako, alafu shughuli utaiona. Kama unavyoona huku watu wanavyopelekwa na huku watu watapelekwa mpela mpela vile vile. Yaani usiwe na wasiwasi, vitu vyote vipo hapa ndani ya kichwa. Kwa hiyo mimi nashukuru na I say thanks to government of Tanzania, I say thanks to government of Wallace Karia TFF, I say thanks to government to Young Africans, I say thanks to government of Simba Sports Club na government za Azam na timu zote ambazo zina mashindano yote mpira wa thanks na mashabiki wote, I say goodbye. Jibu nadhani umelipata. Mimi ni Simba na nitabakia kuwa Simba. Kwanza mimi nikienda Yanga, maana yake tushaua nini? Upinzani. Kwa sababu mimi naamini Yanga inafanya vizuri kwa kupitia nini? Kwa kupitia maneno makali ya Simba. Na Simba itafanya vizuri kwa kupitia maneno makali ya nani? Ya Yanga. Mimi nilitoa clip kwamba bwana nitafanya nini? Nitajiunga na Yanga. Nitavaa jezi ya Yanga kama Yanga ataenda robo finali. Ile clip alionyeshwa wachezaji wa Yanga, Pacome alionyeshwa analinganishwa na Chama. Mimi nikamwambia Pacome ni kijipu uchungu. Chama ni jipu kubwa la tambazi. Pacome alivyoonyeshwa akasema nitawaonyesheni. Si umeona show aliyoifanya Yanga pale? Belouizdad kafa goli ngapi? Chuma 4. Kila akicheza wale wanamfikiria GB64. Kila akicheza wanamfikiria GB64. Wakaenda robo. Nusu finali nikawaambia, nikamshauri mpaka Gamondi. Jamani mimi ni mtu muhimu ujue. Nimemshauri Gamondi usiende na mfumo wa kufunguka. Ukifunguka Mamelodi anakutia 8. Gamondi akaona huyu mwamba akashaongea unaweza nikapiga goli 8. Umeona ule mfumo ulioenda nao kule? Watano watatu wangapi? Wawili. Yanga imedefense, imepata sare, imepata goli, wamezulumiwa, wametoka kwa heshima. Kwa big up to them, wako kwenye fomu nzuri, huwezi kupinga. Kwa Yanga na Simba hatuna nini? Hatuna uadui, ila siwezi kwenda nini? Kwenda Yanga. Chatu hawezi kukaa nyumba moja na nani? Na Simba.